Leo usiku leo tunatoka kwenye peji yetu ya Yanga tutakuwa tunatangaza kesho muda fulani tu kwenye tawi fulani. Tutakwenda kuwaambia wenye viti wetu na viongozi wengine wa hayo matawi. Hii mechi ni kila mwana Yanga anatakiwa aweke mchango wake timu iende. Kwa hiyo kama kuna jambo wanaweza kufanya Yanga ikamchapa Mwarabu lifanyike. Kama kuna dua anatakiwa iombwe, iombwe. Si ndio bwana? Kama kuna dua anatakiwa iombwe, iombwe, Mwarabu afe. Kwa Mkapa timu iende. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tutaifanya kesho, kuyatembelea matawi yetu, kuzungumza nayo na kuyaeleza umuhimu wa huu mchezo kwenye historia. Sisi tunajua Yanga tunaka jambo dogo. Si ndio bwana? Jumapili siku ya mchezo, mchezo wa kihistoria Young Africans na Monastir. Hapa makao makuu ya klabu. Kuanzia saa 6 mchana. Lakini tutaondoka hapa saa 9 kamili mchana. Kutakuwa na paredi la robo finali kuelekea uwanjani. Tutakuwa na paredi la robo finali. Wanachama wote wa Young Africans, matawi yote yanatoka mkoani, mkija Dar es Salaam msihangaike kwenda uwanjani kukutana na mafoleni. Mje makao makuu. Tutaondoka wote Jumapili hapa. Na kama mtu una ST yako, iweke tu bendera, njoo makao makuu. Patakuwa pana parade ya robo finali kutoka hapa kwenda wapi? Benjamin Mkapa. Tunataka tukitoka hapa Waarabu waambiane huko. Bana, watu wanakuja wapo wengi. Wanakuja wako wengi. Yaani tutafanya gwaride kubwa sana hapa. Bonge la paredi hapa itatoka. Magari yote bwana, kama una gari lako wewe kiingilio hapa bendera tu. Iweke bendera gari yako, njoo Jangwani. Patakuwa pana ulinzi wa kutosha wa jeshi la ulinzi na usalama. Tatuongoza hapa vizuri. Tutaelekea Benjamin Mkapa pamoja wote. Yaani tutateka barabara yote hiyo, tunaenda sisi uwanjani. Nchi nzima, Afrika nzima iliyo Yanga wanatoka klabuni kwao wanaenda wapi? Kwenye kazi ya kumchinja Mwarabu. Kwa hiyo niwaambie wanachama wetu, mashabiki wetu, Jumapili tuna paredi ya robo finali kwenda Benjamin Mkapa. Tutaanzia makao makuu yake kuanzia asubuhi. Wewe ukishatoka kwenye ibada, umeshakunywa chai, njoo upumzike hapa. Msafara utokea hapa, ving'ora vitalia hapa, shangwe italia hapa, tutaongozana kwenda wapi? Benjamin Mkapa. Hiyo ndio Young Africans. Na Jumapili tutatoa ujumbe wetu mapema tu. Afrika ijue kwamba hii nchi na timu kubwa moja tu. Na hiyo timu ni Yanga. Kwa hiyo niwakaribisha ndugu zangu waandishi. Mkija na magari yenu ya ofisi yale mtakaa nyuma au mbele nyuma. Na nyie mpate coverage ya story. Si ndio bwana? Kwa mara ya kwanza na nyie mtapata ving'ola. Aga unaishi mpaka unapata king'ola. Na nyie mtapata ving'ola siku hiyo. Unakuja pale Global TV uko mbele. Na wewe unachukua habari. Bwana unapata king'ola cha Young Africa basi mambo yanakuwa mazuri namna hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe na nyie ndugu zanguni, Jumapili tuna paredi la robo finali. Yanga wote tutaondokea hapa kwa magari kuelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya shughuli yetu kubwa. Al Hilal anaongoza kundi ambalo yuko Ahli, yuko Mamelodi. Alitufunga sisi moja. Tena la mapema katuotea ile. Papa papa hey. Kamaliza shughuli. Hatujakaa vizuri tayari. Monastir katuweka mbili. Hii deni lazima lilipwe. Pamoja na kutaka kufuzu, lakini deni lazima lilipwe. Yaani tuweke rekodi sawa. Kumfunga Yanga mbili kwenye michuano hii ni jambo ambalo inabidi ulijutie. Na Monastir atakwenda kulijutia hili jambo Jumapili inshallah. Kwa hiyo slogan yetu kwenye mchezo huu ni full house, full shangwe, waje tumalizane.